Neno moja moja tu mara baada ya draw hii, kabla hatujarudisha matangazo haya kwa Patrick Nyembela pale studio. Neno moja moja mara baada ya kuona draw hii, mmeichukuliaje?
Neno moja tu. Simba Sports Club kwa mara ya kwanza inatinga nusu fainali na kwenda fainali, na tena kwa vyote tunacheza away. Neno moja hilo.
Neno la pili kwa draw yote sasa.
Neno la pili, wazungu wanasema dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma inavyopiga. Everyone should carry his or her burden. Kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa hiyo kila mtu ajiandae ipasavyo, kila mtu abebe dhahma yake, msalaba wake. Kwa maana kwamba washabiki, wanachama na wapenzi wa mpira tuwe pamoja, tukaipeleke Simba nusu fainali na fainali. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, ndio maana kwenye ile slogan yetu ya Simba nguvu moja, sasa ndio hii kupeleka timu yetu kwenye hatua nyingine.
Naomba ukiwa unaondoka hapa unaondoka na kiti chako. Ehe. Naam, Dr. Mohamed, neno moja mara baada ya kuona Simba Sports Club wamepangwa na Al Ahly.
Yes.
Neno moja na kujua unaongea sana.
Yes, neno moja kwanza niseme alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ameweza kuturuzuku au kututunikia kile ambacho tunastahili. Unajua it's our time to shine. Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho unastahili, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sisi wana Simba Sports Club ameamua kutuzawadia zawadi kubwa ambayo hatutoisahau kwenye maisha yetu, kutupa National Al Ahly, timu ambayo tunaweza tukaimudu na hatimaye ikawa daraja la sisi kwenda nusu finali ya CAF Champions League. Nikwambie kitu, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi ndio tunakwenda kuandika rekodi kuwa timu ya kwanza kutoka ukanda huu wa CECAFA, timu ya kwanza kutoka Tanzania kuingia nusu finali ya CAF Champions League na kwenda finali na kulichukua kombe lenyewe la CAF Champions League kwa mara ya kwanza. Ni wakati wetu sasa, matawi yote nchi nzima, mashabiki nchi nzima, wachezaji na benchi la ufundi kuungana kwa pamoja kwa lile neno nguvu moja, kuhakikisha kwamba siku hiyo ya mchezo wetu uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa kwa wingi na hatimaye kuipa support timu yetu na kuipeleka nusu finali ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza. Tutawafunga National Al Ahly goli za kutosha ambazo zitatufanya tuwe kwenye position nzuri ya sisi kwenda kwa nusu finali ya CAF Champions League. Sisi hao tunasubiri kwa hamu sana, kwa sababu uwezo tunao, nguvu tunazo na nia pia tunayo.
Naam, asante sana. Huyo ndo Dr. Mohamed. Nimemwambia neno moja tu, lakini maneno yametoka zaidi ya 1000. Naam, Kay Mziwanda.
Yes.
Ni tuzungumzie kwanza draw yenyewe yote unaizungumziaje?
Kwanza draw imeenda vizuri, tulichokitarajia tumekipata. Japokuwa matamanio ya wanasimba wengi walikuwa wanamtaka Mamelodi Sundowns, lakini watu wanasema kila mtu atakufa na msiba wake, na huo msiba ambao wamepewa wengine sisi hautuhusu. Sisi tunapambana na msiba wetu ambao tupo nao mbeleni, kwa maana ya Al Ahly ambao kiukweli tunaweza tukafanana nao sasa, kwa sababu ni watu ambao tumezoea kukutana nao, na hii ndio nafasi ya mnyama kwenda kutimiza malengo yake kupitia Al Ahly. Tunamweza, tunamudu kwake na kwetu. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tunasubiri tarehe, lakini tunasubiri pia muda utaamua. Nafikiri huu ndio mwaka ambao mimi nitaolewa, kwa sababu naiona Simba nusu fainali na
Na hapo kwenye kuolewa hapo, hapa zilikuwa zinaendelea story na meneja wa habari na mawasiliano, kwa maana ya pengine ungeenda kuolewa na South Africa kwa Wazulu, lakini mambo yamechange, tunaweza tukaona unaenda kuolewa na Waarabu.
Inawezekana kwa sababu mali yangu mimi ni hatua ya nusu fainali mnyama kutinga. Hiyo ndo mali yeyote, yani unaweza kuwa hata wewe siku hiyo.
Na ukitoka nje tu pale. Nipande ndege mimi.
Na mwanaume asiponitongoza nitamtongoza. Yani ili mradi tu kitu kitimie. Kwa hiyo naiona Simba Sports ienda tu nusu finali. Ni shauku ya wana Simba. Yani hiyo ndo furaha. Hii robo finali, makelele sijui manini, sisi tumeshavuka. Yani tupo kwenye maisha ambayo tunaishi siku zote. Kwa hiyo tunahitaji hatua ya nusu finali, na ndio hatua pekee ambayo wana Msimbazi watakuwa vipaumbele na watafarijika. Kwa hiyo tukimaliza sasa nusu finali tutaiangalia finali, lakini kwanza tupite hapa, na tutapita safari hii. Safari hii Ahly hawaji na mapipa.
Asante.
Shukrani sana.